Tunaweza kukutana hapa katika viwanja vya Tibirinzi vikiwa vimependeza sana. Sala na salamu zimshukie mbora wa viumbe, mtukufu wa daraja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Niwashukuru na nyinyi ambao mmeacha yenu yote mkaja mkatusikiliza. Mimi nimeomba kusalimia, na kwa sababu tuna viongozi wazito wawili, naamini wana mazito ya kutuambia, sitotaka kuhutubia. Mimi langu la kwanza nikwambieni kwamba mara hii kama walidhamiria kuifisidi Pemba, basi system itaangushwa Unguja. Waliengua wagombea, wakadhani watavunja moyo wana ACT Wazalendo na Wazanzibari, lakini nikupeni habari za Kisiwandui, nikupeni habari za Kisiwandui, nikupeni habari za Kisiwandui. Kisiwandui mapipa ngozi wanalizana vilio mtindo mmoja. Mnajua, na hizo ndio za kupeni, ndio salamu zenyewe. Mara hii nafikiri nyinyi mashahidi, uchaguzi huu hausimamiwi na ZEC au tume hizi tulizozoea ZEC na NEC kama tulivyokuwa tumezoea miaka ya nyuma. Mara hii kuthibitisha ukoloni wao, wameletwa maafisa usalama kutoka Tanganyika kuja kusimamia uchaguzi wa Zanzibar. Lakini ambalo hawakulikumbuka, afisa usalama hawezi kubadilisha msimamo wa wananchi wa Unguja na Pemba katika tunalolitaka. Sasa hawa wamefanya kazi ya kufanya uchunguzi, wenyewe wanaita survey, katika wilaya zote na majimbo yote Unguja na Pemba. Matokeo ya uchunguzi huo yalipowasilishwa Kisiwandui, ndio vilio vilipohanikiza Kisiwandui. Kumbe hawa, nanisikiliza, kumbe hawa walidanganyana mambo matatu, na nitasema kwa ufupi kwa sababu ya muda. La kwanza, walisema Maalim Seif aliahidi kuwatafutia Wazanzibari haki yao 2015. Kwa hivyo katika hilo hakufanikiwa. Kwa hivyo Wazanzibari watampopoa Maalim Seif kwa mawe. Na wanapokuwa pumbavu na wajinga, kwani ile haki ilikuwa Maalim Seif? Lakini walifikiri Wazanzibari wapumbavu kama walivyo wapumbavu wao, wakadhani kwamba Wazanzibari hawatambui kwamba njama zao za kukipora chama tulichokuwepo, ambacho kupitia chama hicho ndio tulishinda uchaguzi 2015, ilikuwa si rahisi tena kuendeleza kazi ile. Wazanzibari tumeamka, na ndio maana tukamwambia Maalim Seif, achana na hili, shusha tanga, pandisha tanga, safari inaendelea, na hawa watatoka wakitaka wasitake, kama si kwa kura barabarani watatoka mwaka huu. Kwa hiyo hilo la kwanza walidanganyana. La pili wakasema Maalim Seif kawa mzee, kachoka, Wazanzibari wanataka kijana. Wakatuletea kijana wa Mkuranga, wakamvisha picha ya usasa, wakadhani watawalaghai vijana. Wamelizana, wanasema wazee wako nyuma, vijana ndio wako mbele na Maalim Seif wao mpaka wamwingize Ikulu mwaka huu. Lakini la tatu, La tatu ambalo ndio kilikuwa kilio kikubwa zaidi.
Toya baba toya.
Nalitaka la tatu, hawa si mnakumbuka walipiga marufuku mikutano ya kisiasa, ikawa hata vikao vya ndani wala nyingine pia tunakuja kufuatwa kuvamiwa, hawakumbuki. Sasa wao walikosa kipimo, wakawa wanaambizana kwamba kwa Wazanzibari walivyokuwa wameking'ang'ania kile chama chetu cha zamani, sitaki sahau jina, sijui tena, wakasema hawawezi kuhama wote. Kwa hivyo ile hijra tuliyofanya watakuwa watu wamegawika, wengine wanao yule bwana Mapengo wa Machomani hapo na genge lake la wasaliti, na wengine atakuwa na Maalim Seif. Lakini tahamaki ya kampeni hizi wanasema wamegundua Maalim Seif kahama na umma wake wote, hakubaki hata mmoja. Kwa hivyo ndio maana vilio vimehanikiza Kisiwandui mapipa ya ngozi, kwa sababu wanasema kwa kura hawazipati. Sasa wamejitahidi kufanya mambo, wamepandikiza watu, wametukata katika zana hii, wamekuwa gombea, na hilo ndio lilikuwa lingine nje ya yale matatu ya mwanzo. Walidhani tutavunjika moyo, walidhani tutaingia katika kampeni hizi tukiwa mabega yametuporomoka na nyuso ziko chini. Wametukuta tuko mbele kuliko wao. Wao kwa kuweka nyuso zao hawana, zambarau imetanda, haina wasiwasi, Unguja na Pemba. Kwa hiyo ndio hizi za mwisho mwisho zilizotokezea jana, wamebandika makaratasi wenyewe ya daftari, au sio? Fatuma kaandikwa mwanamume, Fadhili kaandikwa mwanamke. Matokeo yake usiku wa magari yao wameenda kubandua makaratasi yao wao wenyewe. Sasa salamu zetu tunawaambia hivi, mwaka huu tushaamua ima fa ima, CCM tunaiondosha madarakani. Nirudie, nirudie, nirudie. Tunawaambia wao, na katika hili naamini na nyinyi mko pamoja. Tunawaambia tena, mwaka huu ima fa ima CCM tunaizika Zanzibar na Tanzania. Sasa njia watachagua wao, wanataka kwa njia ya uchaguzi huru na wa haki, sisi kuliko wao, lakini wakichakachua na sisi tunawachakachua wao.